Alhamdulillah. Yaani kikubwa mmemrudisha mtoto maana akatupa eka eka sana. Kuhusiana na mandazi yenu wala msijali, sisi tutalipa kabisa kila kitu.
Ndiyo, mnilipe.
Mlipe.
Kwa hiyo sawa, mimi naona kama umekuja kishari dadangu. Hapo aliyemwagiwa mandazi yake ni nani? Yani wewe au huyo mwenzio?
Mimi hapa.
Na huyo?
Mimi mshahidi.
Ndiyo, huyu ni shahidi yangu. Alikuwepo wakati mandazi yanamwagika.
Sawa, alimwaga mandazi mangapi?
Alimwaga mandazi 120. Tume. Mama! Mamangu. Jamani, nisameheni.
Wewe shahidi, hem tuambie ukweli, alimwaga mandazi mangapi?
Aku jamani, msinihusishe. Mimi kusema kweli sikuwepo mandazi yanavyomwagika.
Makubwa.
Ah.
Ui. Nini hiki kimenituma nije huku mimi jamani?
Kwani shoga yangu kuna nini kimetokea?
Mimi mwenyewe sijui kilichotokea mpaka tumefika hapa yani.
Sasa hujui vipi wakati wewe ndio umeleta hapa?
Mimi mwenyewe sijui kilichotokea rafiki yangu mpaka tumefika hapa. Yani
Amjui kilichotokea eh? Amjui kilichotokea? Kiufupi leo mmekutana na yule mganga nguli. Matatizo hatari Afrika Mashariki na Kati.
Jesus.
Samanini jamani kidogo. Kuna tatizo la kiufundi la kurekebisha. Hapa mmekutana na mganga nguli katika ukanda wa Bonyokwa, na hicho kinaitwa kifimbo cheza. Kama ukisema uongo tu basi utakula mbata na kifimbo cheza.
Tumeatimba udugu.
Naila, hem nenda ndani kwanza, hapa kuna mambo mazito, damu zisije zikakurukia. Haya, nyi mabinti, hem zungumzeni ukweli ili mambo yasiwe mengi. Maandazi yaliyomwagika ni mangapi?
8 tu kakaangu.
Sawa. Kwa hiyo mnadai shilingi 800.
Ndiyo.
Alafu wewe binti, mimi nakukumbuka. Wewe ni nesi. Imekuwaje kutoka kwenye unesi hadi mambo ya maandazi maandazi, sijui kumwagiwa maandazi eti dada yangu?
Acha tu kakaangu, maisha magumu, mshahara hata utoshi.
Haya. Kwanza kabisa niseme asante kwa kuniletea mtoto wangu hapa, maana alitupa heka heka kweli, tafuta tafuta na wewe ndo chanzo mnamuona mganga yuko hapa. Hilo kwanza asanteni, lakini jambo la pili, njooni hapa mchukue 800 zenu muondoke, sitaki matatizo na mtu kabisa, msije mkageuza chura hapa.
Alhamdulillah.
Stop. Hamwezi kuondoka kama hivyo. Hapa ni lazima mganga Matikisa nifanye kazi yangu. Ni lazima niwaue ndo mweze kuondoka hapa, la sivyo hicho kifimbo cheza kitawaandama kila siku.
Jamani mganga, tusaidie tutoke hapa.
Kama mkitaka niwasaidie hapa ili muweze kuondoka, zingatia maokoto.
Da, shilingi ngapi mganga?
Sio hela nyingi, ni kama 200,000 za Kitanzania.
Mtume. Mganga, mimi 200,000 naitolea wapi? Mimi hapa ni nesi, lakini wa mshahara wangu tu haunitoshi. Mpaka nafika hatua nauza mandazi kwenye muda wangu wa mapumziko. Leo hii mganga nikupe 200,000, nitaitolea wapi mimi?
Mimi sijui hilo, lakini kama mnahisi mganga Matikisa nawaonea, ruksa, mnaweza kwenda.
Shoga yangu, si uniambia una 500,000 kwenye akaunti, basi tu tuondoke.
Kusema ukweli shoga yangu mimi nilikongopea tu. Mimi nina 1500.
Udugu ndio umeniongopea hadi mimi?
Nilijibamba fai tu, kiukweli sina hata hela.
Makubwa.
Lakini wewe si uliniambia bwanako mzungu na ana hela. Mpigie basi aturushie hiyo 200,000 tulipe hapa tuondoke.
We, hata mimi nijibwamba fai shoga yangu. Sina cha bwana mzungu wala nini. Bwanangu alikuwa ni mzunguko. Yaani ni mweusi ti kama usiku wa balaa.
He. Leo ndo leo. Leo ni siku ambayo tutajua mengi sana. Na kama ukisema uongo, basi kifimbo cheza kitakuadhibu.
Lakini udugu, wewe si uniambia bwanako anakuwa na hela wewe.
Ndio nazo, lakini amesafiri.
God have mercy upon us.
Ana nasema kweli ana.
Sikiliza mtaalam, sikiliza. Hawa mabinti mimi naona kwanza ungewaachia au waague ili waondoke zao, kwa sababu kwanza wamefanya jambo kubwa sana kuniletea mtoto wangu. Unaona jinsi ambavyo tulikuwa tunahangaika, lakini wao kirahisi wameniletea. Sasa hiyo 200,000 badala ya kulipa wao, mimi nitawalipia.
Hakuna shida. Kama utawalipia, basi mimi nitawaruhusu waondoke. Cha msingi zingatia maokoto.
Sawa, hiyo maokoto makokoto sio shida, mimi nitakupa. Ila kuna jambo moja mtaalam, sawa? Kabla hawajaondoka na kabla haujawaagua, nataka nitumie fursa ya kifimbo cheza hii ili mke wangu aniambie, je, Naila ni mtoto wangu mimi ama ni mtoto wa baba mwingine? Kwa sababu kwa situation zilizokuwa zinaendelea hapa, wewe mwenyewe umeona, mara katoa mimba 37, mara si nani, hiyo mimba sio ya kwangu, ya rafiki yangu. Sasa nataka nijue, je, Naila ni mtoto wangu au pia nilipigwa? Aniambie hapa, ili kama anaongopa kifimbo cheza kimtandike.
Kasongo yeye.
Aya, binti, tuambie ukweli, na kama utasema uongo, kifimbo cheza kitakuamuru useme ukweli. Aya, sema, Naila ni mtoto wa KP au sio?
Nini hujasikia? Sema Naila ni mtoto wangu ama sio mtoto wangu? Yaani mimi ni baba yake au sio baba yake?
Jamani, haya maswali tulikuwa tushamaliza tayari.
We, haya hajaisha, haya hajaisha. Naomba utuambie hapa, Naila ni mtoto wangu ama ni mtoto wa baba mwingine? Tena sema sasa hivi.
Binti, sema ukweli. Naila ni mtoto wa KP ama sio mtoto wa KP?
Wa KP. Tena fanya haraka, tuambie, tuambie, nitakurukia vichwa sasa hivi.
Wa KP. Ah! Hapana, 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 hapana. Sio mtoto wake.
He.
Yaani wewe, ina maana Pablo akakupa mimba kaona haijatosha. Umepata mimba ya rafiki yangu Pablo ukaona haitoshi, ukaamua umzalie na mtoto. Na maana siku zote mimi namwamini rafiki yangu, kumbe ndio umeenda kuzaa naye. Ai, kitu imeniuma sana. Niache, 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 subiri.
Boss.
Baba unaenda wapi?
Naenda ndani kumchomoa baba yako. Wewe baba Naila, toka humo ndani nakwambia.
Makubwa, babangu si wewe?
Kwenda, mimi sio baba yako. Wewe toka humo ndani nakwambia, toka.
Aya, sasa umeambia.
Shoga yangu tuondoke.
We kuweza, we niache ubuyu, we niache kidogo. Mambo yenyewe hata hospitali kule hakuna.
Ila kweli.
Umeletewa hadi mkononi. Umbea kama unauachaje? We nawe, mimi sipendi watu wa nyuma nyuma.
Kwani baba umechanganyikiwa?
Tume.
Na leo tuondoka na huyo Naila.
Mtume nazimia.
He? He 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 he. We Pablo, hapa ndo Morogoro uliponiambia unaenda, si ndio eh?
Kwani wewe unamjua huyo?
Ndio, huyu ndo yule bwanangu nilokuambia mzungu. Mambo yenyewe ndo hayo mzunguko kama unavyoyaona.
Makubwa.
Kwani nawe unamjua?
Huyu ndio yule bwanangu nilokuambia mbaili.
Mtume ili fataki.
Pablo.
Sema kimeumana.
Magi hapo kwanza ncheke.
Hivi wewe unajikuta nani kwanza?
Mshenzi leo, ngoja niwaonyeshe mpuuzi wewe. Tulia.
Hey, basi natosha security. Hebu achanishe.
Namuua huyu mimi.
Heshimuni kazi yangu.
Yaani mwanaume gani yule aliziki na mtu mmoja? Yaani mimi naamua nitapata pesa wala hizi kazi nilizokuwa nazo hazinitoshi.
Mheshimu kazi yangu. Nyie mtaniharibia kazi.
Niacheni, nasema niacheni.
Mganga baba mzazi.
Niacheni. Wewe usio haya wewe unanidanganya. Niache nakwambia, niache nimuoneshe huyu, niache. Wewe.
Baba mzazi, imekuwaje?
Nakwambiaje, yani umeakanyaga. Yaani wewe baba, hebu niache kwanza.
Ngoja kwanza.
Niache.
Nyie na kesi yenu mtajuana baadaye kwanza.
Niache nimuoneshe kazi huyu.
Mimi nina kesi yangu na huyu baba.
Asokuwa na haya ajui vibaya.
Simama, simama. We Pablo we. Nataka uniambie kwanza, ilikuwaje ukampatia mimba mke wangu na bado haitoshi ukazaa naye na mtoto? Mimi siku zote nakaa najua Naila ni mwanangu, kumbe ni mtoto lako.
Baba, haki ya Mungu na mtume tu naomba unisamehe. Shetani alinipitia baba. Haki ya Mungu sio akili zangu baba, nisamehe.
Oh. Sasa huyo shetani aliyekupitia huyo leo atakupitia kukupeleka kuzimu na kupiga na kumaliza
Baba lakini
Boss, huyu unamchelewesha.
Yaani mimi mpaka dakika bado mmemlazia damu huyu.
Niache mimi mwenyewe nitamshughulikia.
Nyie, hebu
Unawezaje patia mke wa bosi wangu mimba? Ina maana hujaona wanawake huko nje mpaka umpatie mke wa bosi wangu mimba?
we koma we, nani bebi wako? Bebi wako alompa mimba. Tena unikome nakwambia kwanza leo usinijue. Wewe mlinzi, mbona unamrembesha? Hebu mpige kwanza akili mkae sawa. Yaani
Huyu sio wa kuacha. Hujaona wanawake huko nje mpaka umpatie mke wa bosi wangu mimba wewe?
wewe naye wanaume waongeaji sana, nenda kampiga akaanza kuongea ongea tu.
Matikisa, mtaalamu, mimi naona hii hesabu kama haitoshi hivi.
Lakini bado hajathibitisha kwamba yeye ndo baba Naila au sio.
Mtaalamu, hakuna cha kuthibitisha wala nini. Huyu ni yeye, namuonaga mara nyingi anakujaga hapa bosi akiwa hayupo.
Amka mganga, mimi naona unachelewesha muda. Hakuna haja yoyote ya kuthibitisha kama ni yeye alihusika na kumpatia mke wangu mimba. Ni dhahiri kabisa ni yeye ndo alihusika na kuzaa na mtoto wangu yule Naila yule ndo mtoto wake huyu. Kwani nimeanza kudate na mke wangu lini wewe?
Baba. Miaka 2 tu.
Piga huyo, piga huyo mpaka aseme ukweli. Mtu mwenyewe hana hata faida.
Aya, baba miaka 8. Miaka 8 bwana.
Boss, unaona miaka 8 yote iliyopita anadeti na mke wako. Eti mtathibitisha nini? Huyu tu ndo babake Naila.
Yaani hapo hakuna doubt, hakuna doubt kabisa yani.
Samehe ndugu yangu, mimi binadamu mwenzio kaka.
Hakuna cha msamaha hapa, hakuna cha msamaha hapa. Yaani utembee na mke wa bosi wangu afu tena uombe msamaha.
Mama.
Hakuna cha msamaha hapa. Hakuna cha msamaha hapa.
Mtaalamu, mimi naona huyu tumpe adhabu kali iwe fundisho kwa wengine kama yeye.
Swadakta kabisa. Huyu anatakiwa apewe adhabu kali ili onyo na fundisho kwa watu wengine wanaotembea na wake za watu.
Matikisa, mpatie adhabu huyo, na kadi sasa hivi hajapata adhabu yoyote.
Okay, sawa. Unataka tumpatie adhabu gani?
Nataka umgeuze mbuzi me.
Safi sana bosi, safi sana bosi. Ndio hivyo kabisa.
Sawa, lakini hii dawa yangu, dawa kiboko kabisa ya mganga Matikisa, itamgeuza mbuzi baba wa Naila popote pale alipo. Sasa kama huyu atakuwa na yeye alibambikiziwa, basi baba wa Naila popote pale alipo atageuka kuwa mbuzi mee.
Yaani huyu.
Awe amesingiziwa, awe hajasingiziwa, as long as mimi sio baba yake na Naila, basi popote pale alipo baba yake na Naila, mgeuze mbuzi ili akome kutembea na wake za watu.
Boss, subiri kwanza. Mimi naona kama hiyo adhabu ni kali. Tungempeleka tu polisi.
Ndio baba, ndio.
Hapana, hapana. Hakuna cha polisi hapa. Hii kesi tunaimaliza humu humu kama tulivyoanzisha. Yaani tunamaliza yote humu humu, hakuna cha polisi. Matikisa, fanya kazi yako. Geuza mbuzi baba Naila.
Baba unalomba, baba.
Wewe unatembeaje na mke wangu? Wewe nitulie ugeuze mbuzi hapo. Yaani leo wewe tunakugeuza mbuzi na kata shingo, kichwa tunanywea supu, maini, filingisi, bandama tunampa mchinjaji, miguu na kula mimi hapa.
Baba wa Naila, popote pale ulipo, na kuamuru kwa nguvu za dawa za Matikisa, geuka kuwa mbuzi haraka mme.
Toba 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 toba.
Lili Ntabaye, Lili Ntabaye.
Haya ya leo mapya. Ukisikia usipostajabu ya Musa utaona Firauni, ndo haya.
Ah, mama yangu. Yaani wewe, yaani nimekaa na wewe miaka yote hiyo, unaniaminisha kabisa Naira ni mtoto wangu. Kumbe mtoto wa huyu mlinzi. Ah.
He!
Ui, ah. Yala, mume wangu tumbo.
Jamani, huyu uchungu umemshika na kama mnavyojua mimi ni nurse by professional.
Nisaidieni jamani, tumbo linaniuma.
Acha niende naye hospitali nikamsaidie kujifungua.
We nenda naye tuondoka naye, hamna shida. Nenda nenda nenda.
Ya Rabbi, mama, nesi nisaidie tafadhali dadangu.
Beba kabisa.
Pole japo uliupiga mwingi.
Oh, ya Rabbi nisaidie mimi.
Oya we. Wewe amka umsindikize mke wako aenda kujifungua kule. Amka, mke wako aenda kujifungua. Akishamaliza kujifungua umchukue mkaanzishe familia. Wewe sitaki kesho ujifaa umezimia. Amka usikii. Sasa subiri hapo popoma wewe. Wewe amka nimekwambia. Wewe subiri subiri subiri. Chukua huyo mbuzi uondoke naye aende akawasaidie kuanzisha maisha. Sitaki kesi, chukua memo zako muondoke.
Shukrani baba, maana Krismasi ilikuwa inakaribia. Asante baba.
Nendeni mkaanzishe maisha huko. Toka.
Can it happen? Now that is a miracle.
Wewe, hebu stop. We, stop hapo. Tulia hapo hapo. Mbona naona mtu hapo? In the name of Jesus. Kila roho ya uchawi kwenye eneo hili, kila nguvu yoyote ya kichawi kwenye eneo hili, ninailipua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaivunja hiyo roho iondoke. Lose out. Out. Out kwa jina la Yesu Kristo. Aya, toka, ondoka. Mwachie sasa hiyo nguvu ya kichawi. Toka. Out. Jesus Christ.
Afadhali pasta umekuja. Unajua humu ndani kulikuwa na matatizo makubwa sana. Heri ulivyokuja hivi utuombee tu haya mambo yaishe.
Kwa hiyo wewe unaniamini mimi au unamwamini huyo pasta wako?
Mimi namwamini pasta bwana.
Aha. Kwa hiyo mimi nimefanya kazi yako muda wote huo, alafu dakika za mwisho, dakika za jioni unaniambia unamwamini huyo pasta wako. Sasa subiri nikuonyeshe kijana kwamba mimi mganga Matikisa nina nguvu kushinda huyo pasta wako.
Aya, hebu nionyeshe ili nione ni Mungu wa nani mwenye nguvu hapa.
Sasa nitakuonyesha kwamba miungu yangu mimi ina nguvu kushinda Mungu wako wewe.
Haya makubwa. Mungu kaomba binadamu, binadamu nao wameomba miungu yao. Haya makubwa.